Haleluya, haleluya. Watumishi tunaelewana? Sasa hapa siongei na wagonjwa, naongea na watumishi Shade of Faith, watu waliobeba ngao ya imani. Kwa sababu inawezekana kuna watu wengine wana mawazo mabaya, na mimi ngoja ngoja nijifiche fiche, nikifika sehemu na mimi nikaanzishe kanisa langu. Jamani, mimi nimeanza huduma nikiwa mdogo. Labda niwaambie hivi. Mnanisikia? Wakina Chako mnanisikia? Nikiwa mdogo. Nadhani nilikuwa mchungaji wa kwanza kwanza Mbeya kupewa uchungaji nikiwa mdogo. Nimeanza kusimamia kanisa mimi sina mke. Katika miaka yote hiyo mpaka leo, kwani mimi nimechanganyikiwa? Na kuuliza, unaniona nimechanganyikiwa? Ni marafiki zangu wangapi na wao wakajiinua, wa tuliokuwa nao walionikuta, na wao wakaanza kusema na mimi na huduma kubwa, ngoja na mimi nikatengeneza chetesho changu, nikawasha moto wangu kwenye chetesho, niende nikahudumie watu. Na wengine wa humu kanisani kwa mzee wa Yesu wakaamua kuwapa kiburi, wakawapeleka nje, twende bwana, kwa sababu watakao kuharibu chako wako humu humu ndani, watakao kuharibu wewe wako humu humu ndani, watakao kuharibu Laiza wako humu humu ndani. Walio waharibu vijana wa Haruni hawa Abia na Abihu ni watu waliokuwa mule hekaluni, wakawaambia na nyinyi mna uwezo bwana, mna uwezo wa kufukiza uvumba, washeni moto kwenye chetezo, njoni muwashe uvumba. Kumbe wanawake wanawatupia roho ya ukengeufu. Usiwe na tamaa ya vitu. Kama ni vitu kuna biashara, kama ni vitu kuna mashamba, kama ni vitu kuna kilimo, kama ni vitu kuna takataka zote huko barabarani. Lakini usitumie mgongo wa huduma ya Mungu, wa jina la Mungu, kujitenga pembeni, kufanya hiyo kazi kwa kujificha, kwa macho ya watu waonekane ni mtumishi wa Mungu, lakini kwa ndani wewe kumbe ni mbwa mwitu. Kaa chini ya Haruni. Naongea na watumishi, kaeni chini ya Haruni mzee wa Yesu. Kuna mengi sana bado ya kujifunza. Wenzetu waliotoka yameisha. Sasa mbaki kubuni ibada. Kesho kutakuwa na ibada ya samaki. Kesho kuta ibada ya nyama ya nguruwe. Unabuni tu. Tunafahamiana. Ni huwezi kuniambia sifa, na tunafahamiana. Unajua huyu anadanganya watu hapa, anadanganya watu. Ya uongo. Sasa kuliko kudanganya, fumba mdomo. Kipawa kinamwonyesha mtu jinsi alivyo.
Amina. Amen. Amen.
Nazungumzia sio kila mwenye kipawa amebarikiwa na tabia ya Kristo, ndio nazungumzia hapo. Sio aliye na kipawa amebarikiwa na tabia ya Kristo. Kipawa kinamwonyesha mtu jinsi alivyo kwa nje, kinaonyesha uwezo wake. Unaona anakuombea, unaona anafanya hivi, ndio unajua kumbe ni mtumishi wa Mungu. Anaongea, anavyohubiri, anavyoimba, unasema mtumishi wa Mungu. Na ndio maana mnaona watu wengi wanagombana kwenye mitandao, eti sasa wewe mtumishi wa Mungu gani?
Wewe mtumishi wa Mungu gani? Ah, nyie shida mnaona kila anayehubiri ni mtumishi wa Mungu, kila anayeimba ni mtumishi wa Mungu, kila anayeenda kuombea wagonjwa ni mtumishi wa Mungu. Kipa.